KP. Sasa mpaka muda huu huyo muuaji si itakuwa tayari kashaua?
Usikate tamaa mapema Pablo. Awali ya yote tuendelee kupambana ili tumjue D6 square ni nani, kwa sababu yeye haswa ndo mlengwa anahitajika kuuliwa. Nimepata idea, nifuate. D6 square, D6 square. Tukifungua hii fumbo kimahesabu inasomeka D 6 D 6. So D6 square ni sawasawa na D6 D 6.
Okay, nimepata idea. Hizi sita mbili ni namba na hizi D mbili ni herufi, ila hizi sita zimegeuzwa. Ukizigeuza unapata neno dada.
Okay. D 6 D 6. Dada, it's fine, but kama hizi namba sita zimegeuzwa ili kupatikana herufi A, maana yake ni kwamba hata hizi herufi D zimegeuzwa. Kwa simple mathematics, kama tukizigeuza hizi herufi D, tunasema D6 square is equal to B 6 B 6. Huyu ndo B6 square. Wanataka kumuua baba. Pablo, twende hospitali.
Yes sir.
Baba. Ha. Ba.
He, we Muli, unafanya nini hapa?
Hamna mama, sifanyi kitu.
Ufanyi kitu wakati unaandika andika hapa?
Mama, mi nachezeshaga upatu na dada wa kazi wapo jirani. Kwa hiyo hapa nilikuwa naandika majina yao ili niweke kumbukumbu vizuri.
Unachezesha upatu?
Kazi zako zote umemaliza kuzifanya?
Ndiyo mama.
Una uhakika?
Ndiyo mama, nimefanya kazi zote, haki ya Mungu tena.
Na huyo muuaji yuko wapi?
Lakini mama, unakosea sana kuniita hilo jina.
Kwanza mimi sio mama yako. Na pili, wewe ni muuaji umejiveka sura ya upole. Na la tatu, wewe ni mnafiki alafu ni mzambiki mkubwa.
Lakini mama, mimi naona kama Danora hajahusika hivi.
Kelele! Wewe unajua nini zaidi ya kuosha vyombo na kupiga deki tu humu ndani?
Nisamee mama yangu, ni mawazo yangu tu ya kipuuzi.
Tena usirudie tena kuongea huo upuuzi.
Bora hata umekuja, maana nilikuwa na kiu mpaka koli nataka kukauka.
Sasa baba, si ungekunywa maji?
Eh? Una wazimu nini? Alokuambia na kiu cha maji ni nani?
Sasa baba, kiu waga ni ya nini?
Mimi na kiu ya kamnyweso. Mleta walau nikate kiu hapa, maana nimekusubiria sana. Eh? Weketa hiyo kamnyweso iko wapi?
Baba, unajua huko nilikwenda nimekuta rafiki yangu ana matatizo makubwa sana. Hivyo nikajikuta hadi nimesahau hiyo kamnyweso yenyewe.
Maajabu. Yaani bora hata ungejisahau wewe mwenyewe huko kuliko kusahau kamnyweso. Unakuwaga kifungu sana. Kimbia hivyo hivyo na usirudi bila kamnyweso.
Kisai, Kisai,
Ehe, nini?
tafadhali naomba unisaidie Kisai, mimi sihusiki na chochote kile, nisaidie tu kama binadamu mwenzie ninayepitia matatizo.
Nora, naomba unisikilize kwa umakini. Tena unisikilize kwa umakini kwa faida yako mwenyewe. Ninarudia tena kukuambia hili swala kwa mara nyingine ya mwisho. Sintorudia tena. Mimi sina msaada wowote na wewe Nora, bali wa kujisaidia ni wewe mwenyewe. Iko hivi, kama utakubali mimi nikuoe tena haraka kwa ndoa ya mkeka, basi kila kitu kitakuwa under control. Nisikilize Nora, nisaidie nikusaidie. Nimemaliza. Bye bye.
Nora, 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 Danora, Danora, Nora, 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 we Nora, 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 Danora, Nora, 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 Danora, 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 Nora, Nora, Danora, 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 fungua. Nora, Danora, Nora, fungua. Nora, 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 Danora, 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 Nora, fungua. Nora, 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 fungua. Nora, fungua mara moja.
KP, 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 ngoja kwanza. Unakumbuka yule demu? Subiri, subiri, usipanic. Sawa, wewe nenda kamwangalie mzee, mimi nitadili naye yule. Simama, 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 simama. Oya, sikia mwanangu. Maana unaendesha pikipiki kama unapeleka maharusi bwana. Shuka hapo. Sikia, my name is Pablo. Sawa, 45 kitengo. Shika hii namba. Hiyo namba utanipigia. Nikuelekeze pikipiki yako utaipatia wapi.
Nora. Ah. Danora, acha hiko unachotaka kufanya.
Muli, mimi nimechoka na haya mateso humu ndani. Siwezi kuendelea kuishi tena. Ni bora nife tu.
Sawa, utajua na kukimbia mateso ya humu ndani, lakini umewaza juu ya mateso yasiokuwa na mwisho ambayo utakwenda kukutana nayo huko kaburini? Uzuri, vitabu vyote vya dini vinaeleza juu ya adhabu watakaopatia watu waliotenda makosa hapa duniani. Na kumbuka, kuua napo ni dhambi na kujiua inahesabika kama dhambi ya mauaji. Hapo utakuwa hujafanya kitu Nora. Tafsiri yake ni kwamba unakimbia mateso ya duniani na unakwenda kukutana na mateso makubwa ya huko kuzimu.
Kwa hiyo mimi nifanyeje Muli? Nifanyeje na kuuliza?
Cha kufanya hapo ni kupambana. Unapojitoa uhai ili uwakimbie watesi wako ni kuwapa ushindi wa mezani. Ngoja nikukumbushe kitu dada yangu. Inapotungwa mimba kunakuwa na mbegu zaidi ya milioni 1 zinazoshindana na kugombania kugusa kwenye placenta. Na ikishagusa moja tu, basi zile mbegu zingine zote zinakufa. Kisha ndo inatungwa mimba na inageuka kuwa kijusi, mwisho mtoto anazaliwa. Sasa hiyo mbegu ni wewe. Kama uliweza kushindana na mbegu zote zile milioni 1, utashindwaje na watu wachache namna hiyo? Pambana, wewe sio mdhaifu.
Lakini Muli, mimi sitaki kuolewa na Kisai.
Kwenye faida, kuwa mjinga pia sio mbaya.
Unamaanisha nini Muli?
Kubali kuwa mjinga ili unufaike, na kubali kuolewa na mtu usiyempenda ili uwaokoe wote wanaokupenda.
Binamu, nilisikia ulikuwa unahitaji mazungumzo na mimi. Karibu.
Ndiyo.
Okay. Zungumza fasta fasta na kusikiliza kwa sababu na shughuli nyingi sana za kufanya.
Usinipelekeshe kama hivyo Kisai. Ni haki yangu kusikilizwa na ni wajibu wako kunisikiliza. Tena nahitaji unisikilize kwa makini na sio kuniharakisha kama hivyo.
Unajua na kuheshimu na ndio maana nimekuita hapa na kukusikiliza.
Uniheshimu usiniheshimu, utake usitake, unapaswa kunisikiliza kwa sababu ni masuala ya kiofisi na sio masuala binafsi, na huo ndo utaratibu.
Okay. Zungumza binamu na kusikiliza.
Okay, and for now sizungumzi kama binamu, niko hapa kama assistant. Iko hivi, tangu kampuni iwe chini ya mikono yako imeanza kupoteza direction kwa sababu pesa zinatumika bila mpangilio, na siku hizi hatuoni tena ile ripoti ya mapato na matumizi kama awali. Unaweza kuniambia shida ni nini?
By the way, kuna jambo moja ambaye natamani ungelifahamu. Kwanza ningependa utambue kwamba kwa sasa system ya uendeshaji wa kampuni imebadilika, kwa sababu mimi ndio mkubwa na nyie wote mnapaswa kufata kanuni na sheria kutoka kwangu. Over.
Hapana, hii kampuni sio ya babako, isipokuwa umechukua nafasi yake, tena umechukua kimabavu.
Unavyosema kimabavu unamaanisha nini? Mimi sijachukua hii kampuni kimabavu, bali hii kampuni ilikuwa chini ya usimamizi wa mdogo wangu KP ambaye kwa sasa amepotea na haonekani mahali alipo. Sasa ulitaka baada ya kupotea KP, ni nani ambaye alistahili kushikilia hichi kiti kama si mimi?
Una uhakika hujui mahali KP alipo?
Mimi sifahamu alipo. Kama wewe unafahamu, unaweza ukatuambia. Uwanja uko wazi.
Okay, jambo lingine, umesaini deal na wawekezaji ambao kipindi baba alikuwepo aliwasuspend. Hii imekaaje?
Come on binamu. Mimi nisingeweza kuacha kusaini deal la pesa ndefu kama hilo. By the way, Kama nimekosea, I'm sorry.
Lakini unajua ni kwa nini baba yako aliwakataa watu?
Labda huenda uwezo wake wa kufikiri ndio uliishia pale, na ukizingatia umri wake umekwenda sana, hata maamuzi yake anayoyafanya ni ya kizeezee. Mimi ni kijana bwana, napaswa kuendesha kampuni kisasa.
Shit, hivi una akili gani wewe? Sasa basi, na mimi nikiwa kama assistant wa hii kampuni na bodi yote kwa ujumla, hatukubaliani na maamuzi yako ya kipumbavu. Achana na hao watu. Otherwise, nipishe mimi kwenye hicho kiti kwa sababu haufiti kabisa kutuongoza.
Yaani kumbe maneno yote hayo, hizo kona kona zote hizo ulizopita, kumbe shida yako ni hichi kiti.
Yes, nakihitaji iko kiti kwa sababu mimi ndo ninayestahili kukikalia.
Nisikilize kwa umakini, tena nisikilize kwa faida yako. Anayestahili kukikalia hichi kiti na kuiongoza hii kampuni ni KP. Mimi na wewe sote ni wavamizi,
Lakini sheria inasema baada ya KP kuondoka ni mimi ndo ninayefuata.
na ili hiyo sheria ifanye kazi ni lazima Mr. Aquino atie saini. Sasa basi, kama una uwezo, nyanyuka hapa, nenda hospitali, kamchukue Mr. Aquino, mlete hapa, atie saini. Akishatia saini, nitakuachia hichi kiti. By the way, jambo lingine, hivi karibuni nitakualika kwenye ndoa yangu mimi na Nora. Alafu tukishafunga ndoa, mimi ndo nitakuwa chairman wa AM Group na bodi nzima ya wakurugenzi itakuwa chini yangu. Guess what?
Nisikilize Kisai, Nora hautamuoa na kwenye iko kiti utatoka. Tutaona.
Okay, tutaona.
Binti mrembo kama wewe, badala ya kutulia kwa mumeo mpikie futari, unakuja kujiingiza kwenye mambo makubwa kama haya ili kubutuliwa aonekane Pablo mkorofi.
Binti, sisi hatuhitaji matatizo. Tuambie Mr. Aquino au huyo D6 square yuko wapi?
Remember my name, I go by the name Pablo, 45 kitengo. Sicheki na yoyote.
Niache kwanza bana. Ehe.
Nipe update za mzee, maana nawasiliana na Datu simpati.
Datu ndo mwenye hizo information zote kuhusu mzee, ila nilifika hospitali alipolazwa mzee sijamkuta.
What? Haujamkuta kivipi? Na ni nani kamhamisha? Nisikilize, mimi sihitaji masiara kwenye hili. Ninachokihitaji kwa sasa ni kuona mwili wa mzee ukiwa kwenye jeneza, full stop.
Mkuu, mimi sijui chochote kuhusu alipo mzee, labda akipatikana Datu ndo aseme, lakini mara ya mwisho alinitumia ujumbe kuwa yupo kwenye matatizo na akasema nisimtafute tena.
What?
Ndiyo mkuu, nina wasiwasi amekamatwa.
Nisikilize nikwambie, mimi sina wasiwasi kuhusu kukamatwa kwake, na kama wamemkamata hao waliomteka hawatuambulia kitu chochote. Mimi wasiwasi wangu, je, mzee yuko wapi? Na kama akirudi, basi kila kitu changu kitakuwa kimeishia hapa.
Basi nitajaribu kuzungumza na Kasim kama ana update zozote kutoka kwa Datu.
Ninahitaji majibu haraka iwezekanavyo, leo leo. Nataka kujua mzee yuko wapi.
Sawa mkuu.
Mwacheni jamani, mwacheni.
Oh, unamtetea sio? Basi tuambie mzee yuko wapi?
Mimi sijui lolote, ila huyu binti ndo anayejua kila kitu, na yeye huwa ndo anachora michoro yote,
Na ndio maana tunamuuliza yeye ili atuambie kila kitu anachokijua.
lakini huyo ni bubu.
Bubu
Ndiyo, hawezi kuongea kabisa.
anawezaje kufanya kazi bila kuongea?
Huyu binti anafanya kazi kwa maelekezo maalum na ni mtu mmoja tu ndo ambaye wakiongea naye huwa wanaelewana.
Anaitwa nani huyo mtu?
Anaitwa Azim, ni yeye pekee ndo huwa anamuelewa huyu.
Azim. Anapatikana wapi huyo Azim?
Kusema kweli mimi sijui.
Azim, una taarifa zozote kuhusu Datu?
Taarifa nilizonazo ni mara ya mwisho alikwenda pale hospitali kwa ajili ya kumaliza D6 square.
Basi wacha nikupe taarifa rasmi.
Ni ipi hiyo mkuu?
Datu amekamatwa, hivyo kuwa makini sana, kwa sababu mtu atakayefuata kutafutwa ni wewe, kwa kuwa wewe ni mtu pekee ambaye una uwezo wa kuzungumza na Datu na mkaelewana.
Sawa bosi, nitakuwa makini.
Okay. Nani?
Mi Nora.
Ingia.
Pablo, tuondoke naye huyu binti, twende nyumbani kwake. Huenda huyo Azim akataka kuja kwa huyu binti kupata taarifa, na akija tu sisi tunamnasa.
Oh, okay, good idea.
Hapana, msimpeleke, msimpeleke, hapana. Na mimi naombeni mniachie jamani, niachieni jamani.
Tulia wewe, unafikiri watu wanaachiwa kirahisi rahisi?
Ndio, naomba mniachie jamani, naomba. Njaa inaniuma.
Oh, njaa inauma eh? Subiria basi yule. Okay, kula sindano.
Ehe, una Unasemaje?
Kisai, mimi niko tayari kuolewa na wewe ili haya mambo yote yaishe.
Wow. Naona kama hayo maamuzi ulichelewa kuyafanya. Nafikiri tusipoteze muda. Ikiwezekana leo leo au kesho tumuite shehe ili tuweze kufunga ndoa.
Sawa.
Nora, umefanya maamuzi mazuri sana. Nikuhakikishie tu kwamba hakuna kesi kesi zitakazo kuandama wala mtu yeyote atakaye kusumbua tena.
Sawa.
Basi kwa kuwa ni jambo la heri, mi nafikiri tungeenda kumshirikisha na mama ili tuweze kupanga mikakati ya harusi haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Mke wangu mtarajiwa huyo. Mwah. Mwah.
Nisikilize wewe demu. D6 square yuko wapi?
Pablo, hawa mabubu sometimes huwaga wana matatizo ya kusikia, so subiri kwanza.
KP, tatizo lako unabembeleza sana udemu. Sikia, hata mabubu wanasikia maumivu. So, tukimbinya vizuri huyu atasema tu.
Pablo mtoto wa kike, shida mimi sipijagi watoto wa kike ujue.
KP, huruma sio malezi. Kama unamuonea huruma huyu, basi nenda nje. Usione ninavyomshughulikia huyu.
Okay, shughulika naye.
KP, huyu panya kashindwa kuvumilia maumivu ya mtego. Huyu mpuuzi katoa maelezo safi kabisa na kuhusiana na huyo mende mwizie anapopatikana.
Safi sana Pablo, twenzetu.
Mama, mwanao nina habari njema.
Mimi nina habari mbaya.
Habari gani hizo mama?
Babako mzee Aquino hospitali hayupo. Mara ya mwisho kumuona alikuwa na hali mbaya sana.
Mungu wangu.
What? Sasa atakuwa amekwenda wapi mama?
Unaniulizaje mimi?
Usijali Nora. Nikikuoa kila kitu kitakwenda sawa.
Kisai, unawaza mambo ya kuoana tena ili hali umwambie baba ametoweka hospitali.
Nora, hata kama haijalishi, hii ndoa ni lazima ipite. Nini na wewe?
Aku.
Kwa mujibu wa maelezo, yule ndio mtu ambaye anaweza kuongea na yule bubu.
Yeah.
Sasa yule atakuwa kajiua au kauliwa.
Pablo, tuondoke hapa, sio sehemu pa kukaa kabisa. Hapa sio salama.
Halo, nilikuta umenipigia.
Yes Muli, nimepata taarifa kutoka kwa anti kwamba eti mzee ametoweka hospitali.
Ndiyo, muda sio mrefu mama ameleta hizo taarifa hapa nyumbani.
Vipi? Je, unajua chochote kuhusu mzee mahali alipo?
Hapana, sijui chochote.
Au ameinuka na kuondoka?
Hapana, mara ya mwisho kumwona hali yake ilikuwa mbaya sana, sio wa leo wala wa kesho.
Da, sasa atakuwa yuko wapi huyu mzee?
Hata mimi sijui yuko wapi.
What the fuck?
Mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est Zebou qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont accourées. Pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Yeah. Le matin tu cherches, le midi tu cherches, le soir tu cherches, tu trouves rien. On dit Mikolela, on dit Mikolela, on dit Kolela. Ufikapo nyumbani, mume wako kanuna, unashindwa fanya nini? Mambo haya endi kote, kazini umefukuzwa, ndani hakuna kitu, na mapenzi ya vuruga, unaanza kulia ndugu yangu. Laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. Hey. N'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera tes paroles et bientôt tes requêtes sont accourées.